Ujambo msikilizaji na karibu kwa kipindi chetu cha siku ya leo. Siku ya leo ningependa tuzungumzie juu ya kitu kinaitwa parental use and misuse of authority. Kwa hivyo in short we are looking at something known as parental authority. So under parental authority tunaenda kuangalia inside it tuone the use and the misuse of the parental authority. Ukiwa wewe ni mzazi, lazima ukaweze kuangalia na ukajue which one is the misuse and which one is the best way that you can use to apply to your children. And once you do that, you find it to be very much applicable. 1 Samuel chapter 1, verse 21 to 28, the Bible says, "And the man Elkanah and all his house went up to offer to the Lord the yearly sacrifice and his vow. But Anna did not go up, for she said to her husband, 'I will not go up until the child is weaned, and then I will bring him so that he may appear before the Lord and there remain forever. Then she said, O my Lord, as your soul lives, my Lord, I am a woman who stood by you and here praying to the Lord. For this child I prayed, and the Lord has given me my petition that I asked of him. Therefore I have also dedicated him to the Lord. As long as he will be dedicated to the Lord,' and he worshipped the Lord there. Father, in the name of Jesus, Lord, I say thank you because you are good this hour. I pray for your power, for your strength, for your anointing, for your holiness, your righteousness, and speak, God, your word of understanding, wisdom, and knowledge upon everyone listening to me and even me as I preach this word. It may be of greater impact to my life and to other people. In Jesus' name I pray. Amen. Kwa hivyo mpendwa, tunazungumzia kuhusu mama anaitwa Ana pamoja na mzee anaitwa Elkana. Hapa ndipo tunapata ya kwamba unaposoma Biblia inatuambia kwamba Ana alikuwa mama ambaye alikuwa ameweza kukaa miaka mingi bila mtoto na alikuwa anamlilia Bwana na baadaye Bwana akamwezesha kupata mtoto. Kwa hivyo jambo la muhimu hapa ambalo tunaangalia ni kwamba Biblia inatuambia kwamba wakati ilipofika kama mzazi sasa akawa anamchukua mtoto wake, and the man Elkana, kwa hivyo huyo ni baba wa Samuel, na akasema ya kwamba wakaweze kwenda ili wakaweze kutoa sadaka na wakaweze kumtolea Bwana kwa sababu walikuwa wanafanya those offering or sacrifices yearly. But Anna akasema ya kwamba hawezi enda na mtoto wakati ule because the child was still young, and akasema ya kwamba ataenda na mtoto when the child is weaned, wakati ameweza kuwa mkubwa. Kwa hivyo tunapoangalia tunaona ya kwamba na akachukua mtoto baada ya kuwa mkubwa. Tunaposoma mstari wa 26 anasema kwamba then she said, "O my Lord, as your soul lives, my Lord, I am the woman who stood by you and here praying to the Lord." So hapa anamwambia Bwana ya kwamba Bwana, mimi nilisimama pamoja nawe nikaomba kwako na wewe ukatenda muujiza katika maisha yangu. Kwa hivyo it becomes now an incident ambapo tunapata ya kwamba Ana ako na mtoto. So sometimes there are things that we pray to God, especially in terms of our families. We pray and ask from God, but forget or to go back and give thanks to God. We forget to go and say thank you God because of what you have given us. Kwa hivyo unapata ya kwamba we start having a lot of challenges and a lot of interruption in our lives. So the Lord wants us to understand His will, to understand His power in our lives. For this child I prayed and the Lord has given me my petition that I asked of him. Kwa hivyo yani ni ombi na jambo ambalo aliweza kuzungumza pamoja na Mungu na Mungu ameweza kumpa, na aliuliza na Bwana amempa. Kwa hivyo hapa nataka kusema ya kwamba mpendwa, sisi wote tukiwa wazazi, kama wewe ni mzazi ambaye unasikiliza siku ya leo, na pia wewe kama ni mtoto ambaye unasikiliza siku ya leo, because we are all parents and we are all children. Because there's somewhere you come from, you have your parents apart from whether they died or whether they are alive. So there is something that I want to talk to you. Whether you are old, whether you are young, you must know that you had parents if they are not there. Pengine wewe miaka imeenda na wazazi wako wote wameenda, ama mmoja wa wazazi ameenda, ama wako wote. So that's something that I want to let you know, that sometimes you might be struggling And going through some challenges in life because of what you did to your parents, to your whatever. So you must know that now, today I want to talk about the parental authority. Then I'll also be looking at the child's responsibility. Why even some children are facing many challenges today. They might be facing challenges because one, they are not ready to listen to their parents. But also now, there's that parental care that matters a lot, and it is of greater impact, ambayo you as a parent lazima ukaweze kukaa chini ukaweze kuangalia what is it that you are supposed to do to your child. Because hapa tunaona wazazi wawili, tunaona Elkana na Ana, ambapo tunaona ya kwamba Elkana na Ana wanajaribu kukuza kizazi ambapo wana mtoto na anaitwa Samueli. Kwa hivyo Samueli anapelekwa kanisani so that Samueli akaweze kuombewa na akaweze kukabidhiwa katika mikono ya Bwana. So sometimes we might be parents, but we don't know where to take our children. So we have decided to take our children to wrong things. Ndio maana niko naongea juu ya parental authority. Under the parental authority, we are looking at something known as the parental use and misuse of authority. How do you use your authority? How do you misuse your authority? Because if you have power, for example, ninapozungumza, we have different ways of understanding who parents are. One, we have what we call the biological parents. Yule mzazi wa kukuzaa, tunamuita your parent. Then we also have the spiritual parents. Parenting is very, very much done in different sectors based on how things are done. So you need to have a spiritual parent. Sometimes some people are lucky that their spiritual parents are still their biological parents. So depending on how it is. At the same time, also we have the parental care. Like in schools, we have the teachers who are parents to you. If you are a student, uko kwa shule unasoma, yule mtu ambaye anakusimamia huyo tunamuita, ama yule mwalimu anayekufunza is your parent because is educating you and is guiding you. So ukiwa kwa shule, wewe ukiwa mwanafunzi, lazima ukaweze kuangalia, and you must understand how to use and well your parental authority as a teacher in the school. So when you are in school, those children are your children because God has given them to you. And remember, most of the time watoto wanakaa shule na wazazi. Watoto wakiwa primary school wana spend 3 months in school, 1 month at home. So you find that we have 12 months in a year. 3 months in school, every 3 months watoto wanakuwa shule. 1 month wana spend na wazazi. So mtu anajua hata mtoto sometimes zaidi ni mwalimu. Ndio maana sometimes even the biological parents, wakati anapoitwa na kuambiwa na mwalimu kuhusu mtoto wake, as you argue out and say my child is not of that make, you must also be keen and start to ask yourself that could it be this child is cheating on me? Akiwa nyumbani anakuwa mzuri, akienda shule anakuwa mbaya. So if you don't assess and get it rightly, you might also accuse the teacher parent, but that teacher could be knowing your learner much better and your child much better. And at the end of the day, wewe kama mzazi, you come to lose. Unapoteza kwa sababu the teacher disorients wakati mzazi anaongea na wewe mzazi wa mtoto, na pengine wewe unaona ya kwamba ameongea mbaya ama there's something wrong. So any parent should take things positively. When people talk something that is looking to be bad about your child, you don't take it negatively, you take it positively, and you take it from there and start to advise, look at your child and try to make some mentorship processes by looking at how can you improve on this child's behavior, how can you improve on this child's way of doing things. Once you do that, then it becomes much easier. Kwa hivyo ni vizuri wakati tunapoongea haya maneno tukaweza kujua kwamba it is much, much important that for this child I prayed and the Lord has given me my petition that I ask of him. Ya kwamba niliomba na ombi langu likajibiwa na Bwana ameweza kulijibu. Kwa hivyo sijui wewe pengine ni mzazi uko na mtoto, but in which way are you taking care of your child? So that's the most important thing. And where are you taking your child? Therefore, I have also dedicated him to the Lord. So where have you dedicated your child? So apart from all the things that we do in our work, in our family, lazima ukaweze kuwa na kitu cha kujua ya kwamba when you are a parent, as a parent, you have authority over your child. That's the first thing that you must know. Ya kwamba ukiwa mzazi, you have authority over your child. Here in Kenya, mtoto is under the parent up to 18 years. But the child being over 18 years doesn't mean that you are not under your parents.
That's the most important thing that I want you to know as a child and I want you to know as a parent. Ya kwamba 18 years is only a year that helps a child to get an identification card. An identification card means that you are now an adult. Yaani wewe ni mtu mkubwa. Hata ukifanya kosa unashtakiwa kama mtu mwingine kisheria, unafuata sheria za nchi and all sort. But somebody below 18 years tunamuita is an underage, or we call them minors. Ni watoto wadogo, they don't have a decision to make. So who makes a decision on behalf of the children? Whoever that makes a decision on behalf of the children is the parent. Ndio maana unaona ya kwamba even in most cases what happens if the parents separate between the mother and the father, wame separate, always is advisable that the child below 18 years, unless otherwise, is supposed to be with the mother. So you see, unaposoma hizo sheria na kupata hizo vitu zote, unapata ya kwamba there is a way why it is all stated like that way. So any child who is above 18 years doesn't mean that you are an adult, kwa sababu watoto wengi wamekuwa wanasema ni ID tu walikuwa wanatafuta. So akishapata ID anaanza kuambia mzazi wake ya kwamba sasa you don't have authority over me. No, the parent has authority, even aged people. Hata kama umefika miaka 100 na mzazi wako angali has authority over you. Juzi hata nilikutana na mama mwingine, mama mwenyewe miaka imeenda imefika karibu 70, lakini pia ako na mama yake ambaye ako na miaka pia imefika 100 hapo, na walikuwa kwa njia wanatembea wote wawili. Nikawasalamia, nikaongea nao, nikaona this one is taking care of the mother because the mother took care of her. So ni vizuri ukaweza kujua kwamba you don't have that opportunity of rejecting or renouncing or refusing to do anything that God wants you to do. So the most important thing ambayo ningependa kukwambia kama mzazi ni kwamba wewe ukiwa mzazi, you have the opportunity, you have authority over your children. But now, how do you use that authority? Or are you misusing it? Like in a country like this, Kenya, iko na president. The president is like the father of all people in the country. So wakati ye ana decide, because ye ako na kisu mkononi, anaweza kudecide akasema ataua fulani, anafanya kitu fulani. So because it's a decision he makes. So as a parent, there are decisions we make. And today I want us to look at those decisions that could make us understand in true way that what is it that is affecting our lives, affecting our families. Are we the products of the misuse parental authority, or are we the product of the well-utilized parental authority? Because well-utilized parental authority makes you to become a better citizen, a better Kenyan, a better person in everything that you do. Sasa unaanza kuonekana na kumulikwa kwa mtu uliye bora. Kwa hivyo ni vizuri tena, ni jambo la dhamana wewe unaposikiliza haya mafundisho na ukaanze pia kujiuliza ya kwamba je, ni vipi ambavyo utakaa na utaweza kufanya nini wewe kama mzazi, wewe kama mtu ambaye unajua Kristo. So you need to start thinking about that and ask yourself that what is the best thing that I can do? Ni kitu gani kizuri ambacho naweza kukifanya? So when children are young, they are under the management of their parental authority. So the parents have the authority. Remember, mtoto akiwa mdogo, for example, tukimuona Samueli, Samueli alichukuliwa akapelekwa kanisani na baba yake na mama yake. Na kwa hivyo akaenda akaombewa na akaweka mikononi ya Mungu. So mtoto akiwa mdogo, mtoto hana decisions. Most of the children when they were young, wengine pengine ukiwa mdogo, wazazi wako pengine walikuchukua wakakupeleka mahali, wengine wanapelekanga watoto kwa waganga, wanawakatakata, wanakatakata mtoto, wanafanya vitu kama hizo, wanamtolea kafara na vitu vingine. So wanafanya vitu funny funny on the child. So when this child grows up, mtoto anakuwa na a lot of manifestations, anakuwa na a lot of disturbance. So huyu mtoto anakuwa disturbed, lakini in really sense yeye akiwa mdogo na hana uwezo wa kujua chochote. Mtu ambaye alimtumia na akamtumia vibaya kutumia mamlaka aliyokuwa nayo ni mzazi wake, kwa sababu kama ni mama, wamama wengi sana wanapenda kusema mtoto amepigwa mifupa, ama wanasema mtoto amepigwa buindi and all sort. Those are common things in Western. Unapata yani vitu mna generate tu na una generate. Mtoto ako na infection, ni mgonjwa, anatakana kwenda kutibiwa, na wewe unasema ni buindi. So unakimbia kwa mganga. Mganga anaanza kushughulikia mtoto, anafanya vitu ati alitoa chupa. Yani imagine chupa imetoka kwa mtoto wako. Wewe unaona namna gani? Juzi nilikuwa nauliza mahali, nikawa nauliza watu, tulikuwa tumeenda prayers in one area where naona watu wengi wamejaa huko ambao ni waombezi wa kora.
Wanakimbia na majembe kulimalima, ati wanatoa nguvu za mapepo, ati kuna uchawi umewekwa mahali. So nikauliza, ukiwa kwa nyumba kwa mfano iko na tiles, alafu wanakuambia mtu ameweka uchawi hapo chini kwa hizo tiles, huo uchawi uliingia namna gani? Then which is the right procedure ya kutoa huo uchawi? Is it kung'oa hiyo tile so that utoe uchawi? Then if you are doing that, is that not physical? There's a difference between spiritual and physical. So ukienda mahali upate watu wanatembea, wanakimbia na majembe, ati the Bible tells us that we uproot all the evils, all the powers of darkness and works of the devil, the witchcraft we shall uproot. Uprooting is in the Bible, but what kind of uprooting? Is just by speaking the word, removing through the work, speaking the word of God. Achana na mambo mengi ya watu kukudanganya, kukuzungusha kwa boma usiku, mnarukaruka. Hizo maibada wanafanyanga usiku kwa sababu wanajua wanafanya ukora. So there's no day utapata wanafanya in the daylight. Hao watu wanakimbia usiku. Hao wenyewe ni wachawi because they know the time they can do uchawi wao ni usiku. But they are using the name of God. Remember, there are many people in the Bible who use the name of God, but they were not really speaking about the same same God that we are worshiping. So you need to be keen and you need to start understanding all these things. Why am I saying all this? I'm just explaining about parents who are misusing their children. Unachukua mtoto wako unapeleka kwa mganga, unapeleka kwa watu wanakaa ati wako na Bible, wanaangalia ndani, wanakatakata mtoto ati mtoto sijui ako na shida gani. They are telling you a lot of things. So unapeleka watoto at you want to protect your children. Ati unapeleka watoto kwa nyanya zenu, babu zenu, wanakatakata mtoto ati they speak some words so that the child is protected out of the powers of darkness or anything. But the same thing that is happening, ile kitu inawekwa kwa mtoto inaitwa the power of darkness. So because tunapenda watoto wetu na tunataka wakaweze kuwa katika hali nzuri, we have misused our children authority. Remember, in most cases, sisi wakati ninapoombea watu, especially those who need deliverance, in most cases I've seen that the most thing that affects most people is the parental authority. Ndio maana there's a prayer we call it recommitment and repentance and recommitment prayer. And one of the key aspects of that prayer that we have there, when we were generating this prayer, one of the key aspects, tunasema ya kwamba you need to speak forgiveness of your parents' authority, the parental authority. You speak the parental authority to forgive, you forgive the parental authority. Because remember, kuna watoto ambao wanaumia kwa sababu ya wazazi wao. Kuna watoto ambao ni wagonjwa leo kwa sababu ya wazazi wao. Kuna watoto ambao hawajafanikiwa kwa sababu ya wazazi wao. Wazazi walifikiria wanataka kusaidia watoto, but at the end of the day watoto wamekosa kupata the truth na kuelewa kile ambacho kinaendelea. So in a parental authority, there is a way you have the power, you have the mandate. Wewe una mamlaka, una uwezo. But now, at how did you use the powers you had as a parent? Ulitumiaje? Ulitumia kumnyanyasa mtoto wako ukifikiria unamsaidia? Because sometimes it's good, by the way, we are trying to help our children. Mtoto ni mgonjwa, so you have gone to hospital everywhere, you are not getting the decision, then you say wacha nijaribu mahali fulani. So you are trying it in a wrong way. But sometimes you might be doing that and you are a church person. Unaenda kanisani, you are saved, you know Jesus. So you need to first repent and pray to God and break those altars, because there are altars that are created in your child through the powers of the world. Kupitia kwa nguvu za yule mchawi, yule mganga, wale watu ambao wanatumia because of your parental authority. Remember, your parental authority sometimes can force you to take your child to anywhere. Hata watoto wakiwa wanakaribia kufanya mtihani, unapata mzazi anachukua mtoto anapeleka mahali. Even mtu ambaye unapeleka akaweze kusaidia mtoto wako ni mtu ambaye alishindwa katika maisha. Hata jamii yake haina mtu yeyote amesoma. Just imagine, because you are doing that, you are desperate and looking for help. Where the Bible says that, where does our help come from? So we need to ask ourselves sometimes as things go on in the spiritual world, na wakati unapoona ya kwamba mambo yamekuwa magumu, because we are all spiritually alert as parents. Mzazi ambaye anachukua mtoto apeleke kwa mganga is spiritually alert. Those are spiritual mappings. The same parent mwenye anachukua mtoto apeleke kanisani aombe pamoja naye na pia amuombe is spiritually alert. But the only difference that the network we are creating are two different networks. You are creating a network of witchcraft to your child through going to the powers of darkness. You are creating a network of Purity, the network of God in your child by taking your child to church, because your child will be protected by God. But if you take your child kwa mganga, then your child is protected by a mganga. So huyo mganga akikufa, huyo mganga akikosekana, you have more challenges. So the same mganga also has authority now to send problems to you so that you can also continue taking money there. So ni vizuri tukaanze kujiuliza kwamba which is the right thing and which is the right procedure are we using as Christians today? Wakati tukiwa wazazi, which authority are we stamping to our children? So when children are young, they are under the management of parental authority. Some of the children suffer and others rejoice because of the parents' authority. So some children today are suffering because of the parental authority. Remember, parental authority also, it is something that you can speak a blessing to your child, you can speak a curse to your child. And remember, when you are making such decisions, you must be keen, because parental authority comes from what you speak. Ni maneno gani unayanena juu ya watoto wako, juu ya jamii yako, juu ya uzao wako. So it is also very, very much important as a parent that you need to sit down, you need to ask yourself, you need to make an arrangements and see what are you speaking to your children and why are you speaking that. So it is very, very, very much important that we need to understand and rejoice, because the Lord wants us as parents to make our children rejoice, because children could be suffering because of the parental authority. They could be rejoicing because of the parental authority. So it is better for them to rejoice because of the parental authority. So when you use well or misuse our authority as parents, it is not good, because if we misuse our authority, then the authority will make our children suffer. If we use well our authority, then it will make our children have a better future. So parents need to learn how to use well their authority. So as a parent, ujifunze na ukaanza kujua. For example, Elkana alichukua Samueli na Ana wakapeleka Samueli kanisani na wakamdedicate mbele za Mungu na wakasema Samueli atafanya kazi ya Mungu. They never took him to church and said anything else. They said atafanya kazi ya Mungu. So, and Samuel became a priest. So Samuel is a priest because he's a product of the parent. So the parental productivity, you must know that usitake mtoto wako awe kama wa jirani if you are not doing mentorship to your own child. Unajua wewe ni mzazi ambaye unataka mtoto wako awe kama wa jirani, but pengine jirani hakufanya vile wewe unafanya, na wewe the way you are doing, you are doing it differently. The way you are speaking even to your child, what you are speaking is something that cannot make your child be who the child thinks to be. So it is very, very much important that we need to ask ourselves, we need to make some arrangements and understand that it is good that we need to get an opportunity and understand what we can use to help us go through what we are going through. Anna and Elkanah are examples of parents who used well their authority. So are you using well your authority as a parent? Kuna wazazi wengine hata wako na watoto, watoto walizaliwa, watoto wamekuwa wakubwa, they have never taken them to church. You know, what you should know is that children, when they are young, they are taken to church. And when children are taken to church, especially born babies, wakati wanapelekwa kanisani, they are supposed to be dedicated. Unawapeleka wafanyiwe dedication. I know there are some churches that baptize children, but children cannot be baptized because baptism is done to a mature person, at least a person who is above 12 years. That's a person who can be baptized, because baptism is a decision you make as an individual, but dedication is a decision that can be made by parents on behalf of the child, that they take the child to the church so that the child can be prayed to, it can be dedicated to God. Then after the child has grown and gone to church and understood the teachings, then at around 12 years, that child can now be baptized, because now the child knows and understands the bad and the good. But if you baptize a young child, and if that child grows up, you cannot know, because even the child can decide to become a Muslim. So what was the use of the baptism? You will find it to be useless to that child. But if you grow up the child in the Lord, and if the child now has grown up, then that child can now be baptized at around the age of 12, because that's the most recommended age even in the biblical concept. So ni vizuri tukaweze kuangalia na tukaone ya kwamba we do that. Then children need to be brought up in a godly way. The same way tunaona hapa Samuel was brought up in a godly way. What happens when you bring up children in a godly way? In 1 Samuel chapter 2 verse 26 and verse 28. 26 says, "Now the child Samuel grew in stature and was in favor both with the Lord and also with men." So wakati tunapogusa watoto wetu kwa njia ya kiungu, au wanapokea kitu kinaitwa kibali kutoka kwa Mungu. So when they receive the favor from God, then they receive the favor from men. Watu wote pia wanaanza kuwapea kibali. So kibali cha kwanza ambacho tunatakana kufunza watoto wetu ni kibali cha Mungu, na kibali cha pili ni kibali cha watu. Kabla watu hawajakukubali na kukupa kibali, lazima upate kibali kutoka kwa Mungu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba now the child Samuel grew. Is the same way to Jesus, Luke chapter 2 verse 52. And Jesus grew up in wisdom and in stature and in favor with God and men. It is the same thing ambayo unapata, the same scripture is in 1 Samuel chapter 2 verse 26. Now the child Samuel grew in stature and was in favor with both with the Lord and men. Kwa hivyo ni vizuri tukaweza kujua kwamba when we teach our children about the word of God, about what God is doing, then God starts to work some miracles. Anaanza kutenda miujiza juu ya watoto wetu, juu ya jamii zetu, juu ya mambo yote ambayo tunapitia. So hapa tunaona ya kwamba God is doing something about the child Samuel because wazazi walimchukua wakapeleka kanisani. But if the parents could not have taken Samuel to the church, then Samuel could not have grown under the favor of the Lord and the favor of men. So sometimes you might be lacking God's favor. And when you lack God's favor as a child, as a person, as you grow up, because your parent authority, they took you somewhere that God was not there. So it makes you now to have the worst thing. So parents who are likely to take their children away from where God is, please ensure that you need to learn how to take your children to churches. Verse 28 says, "And I choose him out of all the tribes of Israel to be my priest, to offer on my altar, to burn incense, to wear an ephod before me. And I give to the house of your father." So all the offerings made by fire of the children of Israel. Hapa tunaona ya kwamba sasa Mungu alichukua sasa Samueli akamfanya Samueli kuwa kuhani kutokana na vile Mungu na wazazi vile walikuwa wamemleta, kwa sababu now he grew up, and as a child was growing up, then he received the favor of the Lord. So sijui kama wewe you are receiving the favor from God. I don't know if you are seeing that there's something that God is doing in your life. So when Samuel was taken to church for dedication, he gained God's favor. So angalia kitu kinaitwa favor, kibali. The deserved grace and undeserved grace that God has given unto you. That hapa sasa ya akapokea kibali kutoka kwa Bwana baada ya kupelekwa kanisani. So I don't know, as a parent, what authority did you use upon your child? Did you take your child to church? Did your child learn about God from you, or the child learned from somebody else? So sometimes we are struggling in life. Na wacha nikwambie mpendwa, even sometimes in some families where we come from, probably unaweza pata ya kwamba mahali unatoka wewe watu wako hawakumjua Mungu, lakini wewe ukamjua Mungu. You have a lot of struggles in life because kutoka kwa ile mambo ya dunia ambayo mzazi alikuweka, alikuingiza, kuna mapepo, kuna nguvu za kishetani, utukufu wa Bwana haujafika katika miji zenu. Kwa hivyo kuna nguvu unang'ang'ana nazo. I want to let you know that sometimes you need now to make a prayer. And one of the prayer you need to pray is to pray a recommitment prayer. And in that prayer, you need to pray and ask forgiveness on behalf of your parents, the parental authority. Anza kuomba na kuvunja kila mamlaka ya mzazi yaliyotumika juu ya maisha yako na yakakufanya uwe vile ulivyo. Ya kwamba umejaribu, hata kuna watu wengi wamejaribu kuwa wachungaji, uchungaji umeshindikana kwa sababu the parental authority, it pulls you back to the generational curse. It pulls you Back to the works of the devil. So because your generation is a generation that has a lot of challenges. So unapata ya kwamba it becomes very much difficult. So unless you stand up in the gap as an individual, you start praying and one renounce and reject and speak forgiveness over your ancestral spirits, your parental authority, your grandfather's authority, because some authorities are passed over from the ancestors to the grandparents, to the parents, and to you, and you are also passing them to yourself and passing to other people. So you need to start praying and break those forces so that the ancestral spirits, the ancestral powers of darkness that could be emanating, coming against your life, will not be over come to your life. So ni vizuri, we need to pray because God takes over that. Because remember, parental authority can kill your vision. It can kill your plans. Usisimame tu ukisema hii nitamaliza, nitamaliza. No, pray, take some time, go to God, pray and break the powers that were set up, the statements that were spoken, the words that were spoken, because they are very, very much important. When the parents of Samuel offered to the altar, God remembered Samuel and made him to be a priest. So sometimes where we offer is the altar where God remembers us from. So if we offer in the church, then God remembers our children. Unaona, wakati wazazi wa Samueli walipoenda kanisani wakatoa dhabihu, hapo ndipo tunaona ya kwamba Mungu akakumbuka Samueli na Mungu akasema Samueli sasa atakuwa kuhani, na Samueli akawa kuhani. So wakati wa leo unaona mtoto wako anahangaika, ana matamanio mengi, lakini kwa sababu you took your offering to kwa waganga. Let me tell you the truth about one person. Nilikuwa naombea na huyu mtu nikamsoma kitu fulani. Ya kwanza ni kwamba akienda kanisani hawezi pata pesa, that's number one. Ya pili, akitaka kwenda hospitali hawezi pata pesa, lakini akisema ya kwamba anaenda kuona yule mganga ambaye huwa anamtibu, yule mganga ambaye anamsaidia, pesa inapatikana. Why is that happening? Because of the misuse of the parental authority. Amechukua mtoto wake amemweka maagano na kishetani ya kwamba kama unaenda kwa mganga pesa itapatikana, kama unaenda kwa hospitali pesa haipatikani, kama unaenda kanisani pesa haipatikani. So pesa imejifunga kila mahali na mlango umefunguka mmoja tu wa mganga yule. Kwa hivyo wewe angalia maisha yako ya kwamba watoto wako umefungua mlango gani, ni wapi uliweka pesa yako, na kwa nini pesa yako inafuatiliwa kule ambapo, kwa nini ukiwa unaenda kule ambapo uliweka pesa zako ndio zinapatikana. And this is the reason as to why you need to know that one of the parental authority is to offer to the Lord on behalf of the family, on behalf of the children. Unaomba na unaweza kufanya dhabihu kwa niaba ya jamii yako, kwa niaba ya watoto wako. So it is good that you need to learn that and pray over that so that God can do something in your life. Sometimes our life is determined by our parents, because if our parents have done something bad, then sometimes it comes back to our life. So what we need to do is to understand what is it that our parents did. So we need to start praying, renouncing and breaking those forces, because the parental authority, if it is not well noted, kama huwezi kukumbuka na kuelewa mamlaka ya kishetani ambayo ilitumika na wazazi juu yako, pengine inaweza kukuangusha, inaweza kusababisha. There are so very many people, hata kuna watu wako well educated, wameenda shule, wamesoma, lakini wanamaliza tu wakiwa ni kama hawana chochote. Wamepata kazi, lakini wanaonekana kama hawana kazi. Kwa nini? Those are the parental authority sometimes, because your parents behaved the way they behaved. They spoke the way they spoke. They took you to worldly pleasures, and now you are just also doing the same thing. Unaona, kuna mtoto mmoja ameulizwa juzi ya kwamba unataka kuwa nani? Na mtoto akasema mimi nataka kuwa tu kama baba. Wakasema baba yako kwani anafanya nini? Akasema mimi nataka tu kuwa kama baba, kwa sababu baba yangu mimi nikitoka mahali, yeye akikuja usiku anakujanga tu na hata kulala anaenda kulala na viatu kama amelewa. Kwa hivyo mtoto ameona the image of ulevi imeingia kwa mtoto, na mtoto ameona ya kwamba the work of fathers ni kulewa, na wakati ukifika nyumbani hata kutoa viatu hutoi, na mtoto anaona that one to be the right thing. It becomes a bad thing. Recently, I was just visiting somewhere and I found a small boy, a boy of around 10 years, 10 to 12 there. Na huyu mtoto akawa ameniona na akakimbia hapa akaandika andika kabarua akaniletea, and the child wrote to me that he wants to come and stay with me because he wants to be a pastor.
Sasa nikaona tena mtoto akaendelea kuandika vile baba yake amemmistreat and is saying he cannot learn, he cannot go on and continue learning and all sort. Vile baba ni mlevi akikuja nyumbani, and the child doesn't want that life. This is a child under the authority of a parent. Mtoto anakaa chini ya authority ya mzazi. Lakini mtoto haoni umuhimu wa mzazi kwa sababu one, huyu mtoto at least huwa anaenda kanisa na anaona kwamba hiyo maneno ni mabaya, haitakikani. So you see, such like a child is disturbed. Still mtoto ndiye anataka maneno ya Mungu, lakini is staying under a parental authority, a parent mwenye is doing things against the wishes. And these spirits are imparted in the same same children, despite the fact wanakataa, but the parent is imparting these spirits in the children, because children are the products of their parents. Children are the products of their friends, of the people they are with. Kwa hivyo ni muhimu sana tukaweze kuchukulia na kuangalia kwa undani. Kama wewe ni mzazi tu ambaye unaenda kulewa, kuja kupiga watoto kwa boma, kusungusha watu. So when you do all these things, you are imparting in the children. There are many, many young men today, they are practicing. Wanataka akifika kwa boma lazima apige mke wake kwa sababu aliona baba yake akifanya vitu kama hizo. So those are what we call parental authority. You caught it from your father and you are doing it because you are also trying to practice as a man. And probably you are just thinking ya kwamba hiyo ndio kazi ya wanaume wanaweza kufanya. Kwa nini? Because you did not have the right procedure. You did not understand what God does in your life. So as parents, you need to know that what you do today, it is going to affect your child in the future. So ni vizuri tukaweza kuangalia, ni vizuri tukaweza kuomba ya kwamba Mungu akaweze kutusaidia to overcome all those. Our children are built based on how they are brought up in the spiritual world. So learn how to use well your parental authority. When you worship idols, your children are affected by your idols. Watu ambao wamejenga vitu kwa maboma zao, wanainamia miungu na vitu zingine, hizo vitu zitakuja tu kuaffect watoto wako, because that's the authority that you have stamped in your home. You have stamped your children. You have stamped your generation. So your generation is facing challenges because of that. So what you worship and believe in is what comes across and affect your life and your generation. So what you believe in, what you worship is what comes to affect. So it can affect positively if you believe in God. It can affect negatively if you believe in satanic and powers of darkness. So unaona ya kwamba inakuja ina affect na inapiga jamii yako. So you need to learn how to pray and destroy your parental misuse against your life. Kwa hivyo kama wewe umenisikiliza, wewe ni mtoto, because we are all like children, you might be even old, but what I'm talking about is giving you back and you are seeing there is some parental misuse of authority. Kwa mfano, kuna mtoto mmoja ambaye nimeona juzi, huyu mtoto alipelekwa na shangazi yake, akapelekwa kwa mganga, akafanyiwa majuju majuju, na alikuwa anafanya vizuri kwa darasa. Kutokea hapa hajai fanya vizuri, na hata akifika kwa darasa anaona tu giza. And all that was done under the parental authority, because the parent gave authority kwa shangazi yake ampeleke na amfanyie hizo vitu zote. So ni vizuri tuanze kuomba na kujiuliza ya kwamba je, ni vipi ambavyo tuta overcome all these powers of darkness. So as a child, because you can be old, but you are a child to your parents. So you can be have a grown up. Usifikirie mimi niko naongea na yule mtoto mdogo peke yake, because I'm talking to you being a child to your father, being a child to your mother, and also talking to that one that you are taking care today, that probably vile wewe ulifanyiwa ndivyo unafanya, na pengine vile unafanya pia unaendelea kuharibu. So we need now to stand and start to ask ourselves that which is the right procedure, which is the right way that we can use so that we can do in the right manner that God wants us to do. So ni vizuri sasa ukaanza kuangalia what you are misused. You need to pray against that spirit of misuse. You need to renounce. You need to pray forgiveness upon your parents to be forgiven knowingly and unknowingly, that God may forgive. So we are affected by our biological parents, spiritual parents, and education parents, and many others. In fact, even teachers are very, very much important and their parents. Na inakuwa vizuri ukiwa mwalimu ujue ya kwamba you are likely to make the future of the child or destroy the future of the child. And some of the things that makes the children, even in the current world, Unaona watoto wengi wanafanya vizuri, wanafika mahali hawafanyi vizuri. Some don't do well because one, the teachers have demotivated them. Some don't do well because you find mtoto in some schools, you go there, unapata hata mtoto anaibiwa mtihani, mtoto akienda college anashindwa what to do, mtoto anaibiwa mtihani akiwa primary, akienda secondary anashindwa because the level ile mtoto alipata sio marks yake. So unapata ya kwamba the challenge is not that child, the challenge is that teacher that was doing that monkey way of doing things. So at the end of the day unapata ya kwamba mzazi anaweza kuwa ana rejoice mtoto wake ako sawa, but when mzazi anaanza kurealize ya kwamba kumbe mtoto wangu ako na shida hapa na pale, so mzazi ana overspend money on something because there's somebody who caused a danger to your child. So as a parent, always be happy when your child receives the right thing, so that your child learns to do the things in the right way. Lakini wewe ukiwa unafurahi when you know this a mediocre way of doing things and you also cope up with it, because these things are even done in schools also. They make children grow up not knowing that they can stay in a right way. So it makes people to lack the values in the society. So ni vizuri tuanze kujifunza, tuanze kujua ya kwamba we can stand as a generation, we can pray and refuse any parental authority that was used and misused against our lives, against our plans, so that God can now restore our lives and He can start speaking to us, because it is very, very much important. So many children are affected because of the parental carelessness. As a teacher, you may affect your child destiny because of your behavior. Sometimes kuna watoto nataka kuwa mwalimu na anasema mimi nataka kuwa mwalimu kwa sababu nataka kuwa kama teacher fulani. Wengine wanataka kuwa kama teacher fulani, lakini pia wao walevi kama teacher fulani. So you need to know as a teacher, a parent is a teacher and a classroom teacher is a teacher. So we are all teachers. Even the pastor is a teacher because you teach the word of God in the church. So you need to know that you need to train up the children. In Proverbs chapter 22 verse 6, the Bible says, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. So kama sisi tunajua ya kwamba kuna kitu kinaitwa parental authority, kuna kitu ambacho lazima pia tukaweze kujua ya kwamba if we train up our children in the way they should go, they will never forget. So which means kile unafanya siku ya leo mtoto wako atakiona na ndicho kitaendelea kuwa. And that's something that you must know, so that it is something that the child will remember every time, kwa sababu alikuwa ana experience at the tender age. Wakati mtoto anapoona vitu vikiendelea, that's how it becomes. So if you teach the children the word of God today, when they will grow up, they will be remembering the word of God. If you take the children to the witchcrafters, to the people who are wrong, then when they grow up, they also remember that hata mimi nikiwa mdogo, wakati nilikuwa mgonjwa hivi, walinipeleka mahali fulani. So pia watoto wana copy the same thing, they start doing the same things. So even when you are a preacher in the church, when you see some people do things that they do that are funny, first don't blame them. You first of all need to see how you can teach them and make them understand. Kwa sababu ukianza kuwa blame, you are just blaming the parental authority that was passed over to this person. And now you are trying to come up. And that's why if we don't have the right teachings in the church, the church can lose track, because we are likely to blame people and we are blaming people, and people are just only but doing what the parental authority had taught them to do. So ni vizuri tukaweza kujifunza, na ningependa kuchukua nafasi hii niseme ya kwamba you are there, you are a parent, na umeona ya kwamba you have been misusing your parental authority. Nataka ukaweze kuomba mbele za Mungu, Mungu akaweze kusamehe. You are there, you are a parent, you are there, you are a child. You are there, you are a parent, but also when you are a child, your parent misused your authority. Staki ukuwe na kikwazo na mzazi wako, but I want you to pray that God, this parent probably did knowingly or unknowingly. Speak the word of forgiveness so that you break that force, you break that misuse of parental authority, so that God can take over your life. And once you do that, then God is going to speak to you and God is going to minister to you. Let's pray.
Father, Lord Jesus, I say thank you because you are good. I come before you this hour. I pray that, Father, you are taking care of each and everyone that is watching at me. The Lord Jesus, you bless them and you cover them with your precious blood of Jesus Christ. I speak your power that, Lord Jesus, any parental authority that has been misused, Lord, we want to pray for your power of forgiveness upon the parental authority that was misused, that, Father, you forgive all the parental authority that was knowingly and unknowingly upon the lives of thy children, upon the lives of thy people. Lord, I speak your power and I speak your word of forgiveness upon even everyone that received any parental authority that was careless in their lives, and today it is manifesting in their lives, that, Father, you set them free from powers of darkness, from works of the devil. Lord, we say thank you because we know that the Lord of forgiveness, forgive all the people, forgive the parental authority, forgive the statements made, even the names that some of them were given, they were given through the parental authority, and those names are hounding their generation, they are hounding their life, they are hounding their place of work and everything that they do. Lord, I rise against that power and destroy it, that, Lord Jesus, it has no mandate in the life of that person. I say thank you because you are good. In Jesus' name I pray. Amen.